Mtazamaji, ya mgambo ikilia bila shaka kuna jambo, na kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za TV47 habari zinang'oa nanga sasa hivi. Kwa moyo mkunjufu ninakusabahi na kukukaribisha kwenye taarifa hizi ambapo kama kawaida tumekuandalia taarifa kemkem kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amehusisha wito wa siasa na kujadili masuala muhimu, akionya dhidi ya migawanyiko ya kikabila na kuwataka viongozi kuzungumzia masuala muhimu yanayohusisha gharama ya maisha. Akizungumza wakati wa kongamano la wajumbe wa chama cha Jubilee kaunti ya Kiambu, Uhuru ameonekana kujibu mabishano ya kisiasa yaliyozuka baada ya kauli zilizonukuliwa kutoka kwa katibu mkuu wa UDA Hassan Omar, kauli zilizokosolewa vikali na baadaye kusababisha ombi la msamaha. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagwongo na taarifa zaidi.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa anaonekana kurejea rasmi katika siasa za kitaifa, akianzia harakati hizo kupitia mkutano mkubwa wa wajumbe wa chama cha Jubilee uliofanyika kaunti ya Kiambu Jumatatu. Uhuru amewaambia wajumbe kuwa ataanza kuzunguka nchi nzima kuhakikisha chama cha Jubilee kinapata udhabiti na kujipanga upya kwa mujibu wa katiba ya chama, hatua inayotafsiriwa kama kurejea kwake moja kwa moja katika siasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Lakini nimeamua tutaendelea mpaka tutimize hiyo shughuli. Na sasa mwelekeo wetu ni tuanze kule mashinani.
Akiwahutubia wajumbe hao, Uhuru amesema chama cha Jubilee kitaendelea kuheshimu taratibu za kikatiba na mageuzi ya ndani licha ya changamoto za kisiasa na kisheria ambazo zimekuwa zikikwamisha juhudi za kupanga upya uongozi wa chama hicho.
Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Sisi tulijaribu kwa vile tuliweza. Nyinyi pia deal with the issue. Na issue ni simple. Wenzangu, issue ni simple.
Bila kutaja viongozi moja kwa moja, Uhuru alikosoa matamshi ya kisiasa ambayo alisema yanachochea mgawanyiko wa kikabila, huku akihoji kwa nini kauli za uchochezi kutoka kwa baadhi ya viongozi zinaendelea kuvumiliwa.
Tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko na wana haya, wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema.
Amesema matatizo yanayoikumba Kenya hayawezi kutatuliwa kwa ukabila pekee na kuwataka viongozi kulinda mshikamano wa kitaifa, huku wakielekeza nguvu zao katika changamoto za kiuchumi zinazowakabili wananchi wa kawaida.
Na hakuna mtu ambaye anastahili kutisha mwenzake. Hakuna mtu ambaye anastahili kutisha kabila tofauti. Sisi zote ni Wakenya na Mwenyezi Mungu anajua ni kwa sababu gani alituweka pamoja kwa nchi ambayo inaitwa Kenya.
Matamshi yake yanajiri siku chache tu baada ya katibu mkuu wa UDA Hassan Omar kuomba msamaha kufuatia kauli alizotoa wakati wa shughuli ya chama hicho katika eneo la Pwani, kauli zilizozua ukosoaji kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya na kuibua madai ya ubaguzi wa kikabila.
Hadharani mchana mtu kwanza kuzungumza maneno eti huwezi kukubali Wakikuyu, huwezi kukubali kabila hii, huwezi kukubali. Shida ya nchi yetu sio shida ya Wakikuyu ama shida ya Wajaluo ama shida ya Wakamba ama shida ya Wakisii. Shida tuko nayo ni shida ya wananchi wote wa Kenya.
Kufuatia wito wa siasa za migawanyiko dhidi ya baadhi ya viongozi humu nchini, sasa macho yote yanaelekezwa kwa viongozi husika kuona iwapo watawaelekeza Wakenya kwenye mustakabali mwafaka kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kagwongo, TV47, kutoka katika kaunti ya Kiambu.
Asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imetoa tahadhari kuhusu kile inachoita mkondo wa uhasama wa kisiasa nchini na imeapa kuchukua hatua kali dhidi ya semi za chuki, ubaguzi wa kikabila na uchochezi kwa njia ya moja kwa moja na mitandaoni.
Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imetoa tahadhari kuhusu kuvurugwa kwa mikutano ya kisiasa, matamshi ya kuchochea ya viongozi na wafuasi wao, mashambulizi ya mtandaoni na dhidi ya wale wenye maoni tofauti. NCIC imesisitiza kwamba matendo kama hayo siyo tu ya kusikitisha, bali katika visa vingine ni uvunjaji wa sheria.
No political cause, however passionately held, justifies the dehumanization of fellow citizens. No electoral ambition warrants the inflaming of ethnic tensions. No grievance, legitimate or otherwise, excuses the incitement of violence against any person or community.
NCIC imekemea aina zote za semi za chuki, ukabila na matamshi ya uchochezi na kusababisha migawanyiko, ikisisitiza kwamba hakuna hali ya kisiasa inayohalalisha udhalilishaji au uchochezi na kuwataka wanasiasa kurejea katika siasa za sera.
As the country navigates its current political terrain, the Commission calls for a decisive return to issues-based politics and not personality politics.
Tume ya NCIC imesema inashughulikia kesi 57 zinazohusishwa na semi za chuki kwa njia ya moja kwa moja na mtandaoni, pamoja ikishirikiana na mashirika mengine ya serikali. Aidha, tume hii imeongeza kuwa hakuna aliye juu ya sheria na kwamba uwezo wa kisiasa hautoi kinga dhidi ya uwajibikaji wa kisheria.
Any individual, regardless of position, found to have violated the National Cohesion and Integration Act 2008 will be subject to the full range of remedial and punitive measures available.
NCIC imesisitiza kwamba inafuatilia kwa makini semi za kisiasa katika mikutano, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii na haitasita kuchukua hatua pale ambapo uvunjaji wa sheria utajitokeza.
Na waziri wa fedha John Mbadi amewakashifu baadhi ya viongozi kwenye upinzani kwa kuwapotosha Wakenya kupitia madai kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2026 unalenga kuwaongezea Wakenya ushuru zaidi. Waziri Mbadi aliwataka viongozi hawa kuacha kuchochea hisia kwa manufaa ya kisiasa, akiwahakikishia umma kwamba hatua zilizopendekezwa zinalenga kuboresha maisha ya Wakenya wa kawaida. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Mswada wa fedha wa mwaka 2026 umezidi kuibua hisia mseto. Waziri wa fedha John Mbadi akijitokeza kufafanua baadhi ya mapendekezo haya tata, ikiwemo madai kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2026 unalenga kuanzisha kodi ya kila mwaka kwa ardhi ya umiliki huru.
I wish you could point out in the bill that is before the National Assembly, the clauses that are there, any clause that talks about leasehold land or freehold land and taxation.
Madai haya yakitajwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka jana Jumapili, akiibua wasiwasi kwa Wakenya waliorithi ardhi kutoka kwa mababu zao pamoja na jamii zinazomiliki ardhi ya asili.
It is irresponsible of a leader of such stature to propagate propaganda, because I know he knows that is lying. Why would he lie to the people of Kenya that Finance Bill 2026 contains such a provision and it is not there? That is irresponsible.
Mbadi sasa amewataka wakosoaji wa mswada huu kubainisha vifungu ambavyo ni vya kuwaumiza Wakenya, akitaja kuwa baadhi ya madai yaliyoko hayapo kwenye mswada huu.
Because someone says punitive tax bill, and then when you go into the details, they don't highlight those punitive or so-called punitive tax measures. Then I ask myself, is it politicizing the Finance Bill of 2026, which I don't want to allow to happen?
Aidha, Waziri Mbadi amewatahadharisha Wakenya dhidi ya taarifa potofu kuhusu mapendekezo katika mswada huu, hasa zile zinazosambaa mitandaoni, ikiwemo madai ya kuongezwa kwa ushuru kwa simu za rununu na kuwekwa kwa kodi kwenye rasilimali pepe za kidijitali, yani virtual assets.
Just recognizing that there is a new kid in the block, a new sector coming in, virtual assets. They should be brought into the reporting system and reporting framework so that they also pay their fair share of taxes like other traditional financial and commercial activities.
Huku ushirikishwaji wa umma kuhusu mswada huu ukikamilika leo jioni Jumatatu, Mbadi amezidi kuwahakikishia Wakenya kuwa mapendekezo yaliyoko kwenye mswada huu yanalenga kuboresha maisha ya Wakenya. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat. Mtazamaji, labda nikuulize swali wewe, je, umepata nafasi kusoma mswada wenyewe wa mwaka 2026 wa fedha au unasikiza yaliyo mitaani na mitandaoni na kupotoshwa? Hebu sema nasi pale mitandaoni TV47 Kenya, Facebook na YouTube, tuko live. Tukiachana na hayo, tuangazie mengine ambapo muungano wa sekta binafsi nchini Kenya KEPSA unaitaka bunge kupitia upya baadhi ya mapendekezo yaliyo kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2026, ukionya kuwa ongezeko la ushuru linaweza kuathiri biashara, kupunguza nafasi za kazi na kudhoofisha ukuaji wa uchumi. Mwandishi wetu Muthoni Brenda anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na wanahabari leo Jumatatu, viongozi wa sekta binafsi KEPSA kwa ushirikiano na chama cha wataalamu wa benki KBA nchini Kenya wamesema taifa linapaswa kuangazia utozaji ushuru kwa ajili ya ukuaji, si kwa ajili ya kuendelea kuishi.
And they are asking us the difficult questions. And yes, we also know that they are sitting in a very difficult place when almost 68% of your GDP is just servicing debt. You have very little money left for development or recurrent expenditure.
Muungano huu ambao tayari umewasilisha mapendekezo yao kuhusu mswada wa fedha kwa kamati ya bunge ya fedha na mipango ya kitaifa unapendekeza kupunguzwa kwa kiwango cha ushuru wa PAYE kutoka asilimia 35 hadi asilimia 30.
Now, this proposal is not a loss to government the way government will want to put it. In fact, it's an investment that will be able to generate much more. So just confirm with the chairman of the fact that in the first year, we are able to expand our economy to the extent of 210 billion shillings. With that expansion, we will be able to mobilize in excess of 33 billion Kenya shillings. And that offsets the 28.1 that is perceived to be a gap or a loss from government.
Muungano huu pia umepinga mapendekezo ya kutoza asilimia 16 ya VAT kwenye huduma za fedha za kidijitali, wakisema hatua hiyo itaongeza gharama na kuwakatisha tamaa wananchi kutumia mifumo ya malipo ya kidijitali.
Mattress and informal economy, government cannot be able to collect revenue in that ecosystem. So it's upon government to decide whether they want to collect taxes or not. If they want less taxes, we are okay with the mattress and we are okay with informality. But if they want us, the formal systems, to be able to help them mobilize taxes, then we in fact need to reduce the cost on payments.
Aidha, sekta binafsi imeeleza wasiwasi kuhusu ushuru mpya unaolenga sekta za utengenezaji bidhaa, usafiri wa anga pamoja na magari ya umeme, ikisema hatua hiyo itaongeza gharama za uzalishaji.
However, their structural economic stability demands an intentional balance between aggressive domestic revenue mobilization and the preservation of private sector competitiveness. And there are two words I've used in here which are very, very crucial: preservation and competitiveness.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.
Na haya yakijiri, wagombea wanne wameidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Kuwania kiti cha ubunge cha Ol Kalou katika uchaguzi mdogo wa Julai 16, huku wengine zaidi wakitarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao kesho Jumanne. Walioidhinishwa ni Abdi Fatah Hussein wa Federal Party of Kenya, Timothy Kamau wa People's Renaissance Movement, Muchina Nyaga wa UDA na Edward Mathenge wa Kenya Moja. Laban Muhinda na taarifa zaidi.
Kinyang'anyiro cha ubunge wa Ol Kalou kimechukua mkondo mpya baada ya IEBC kuanza kuwaidhinisha wagombea wa uchaguzi mdogo wa Julai 16 katika ukumbi wa kanisa la PCEA mjini Ol Kalou. Mihemko ilitawala siku ya kwanza ya zoezi hilo, huku mgombea wa chama cha PRM akiwasili kwa punda akilalamikia gharama ya juu ya mafuta, naye mgombea wa chama cha UDA Muchina Nyaga akiwasili na umati mkubwa wa wafuasi wake.
Mimi ni mkulima wa Ol Kalou, natumia punda kulima hapa na mafuta imekuwa bei ghali sana. Ndio maana nikaamua kutumia punda leo juu pesa ya mafuta singepata.
Na kama vile ambavyo mnavyoona certificate yangu niko naye, kumaanisha kwamba sasa ni wakati wa kuenda kufanya campaign ili tuweze kuona mahali ambapo tutasukuma na tarehe 16.
Na katika hotuba zao baada ya kuidhinishwa, wagombea hawa walionyesha matumaini ya kuibuka washindi katika uchaguzi huo mdogo na kuwataka wana Ol Kalou kuzingatia amani katika kipindi hiki cha kampeni.
Let's maintain peace and order, kwa sababu huu uchaguzi ni wa sisi wananchi wa Ol Kalou tunazidi uchaguzi.
Na siku ya Jumanne wagombea wengine zaidi wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC, akiwemo mgombea wa chama cha Jubilee na yule wa chama cha DCP. Nikiripotia TV47 ikiwa eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Asante sana Muhinda kwa taarifa hiyo. Na chama cha kisiasa kinachoongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, National Economic Development Party, kimemteua katibu mkuu Ben Mulwa kwa madai kimemtimua kunradhi katibu mkuu Ben Mulwa kwa madai ya utovu wa nidhamu na kutoheshimu uongozi wa chama. Kulingana na uongozi wa chama hicho, Mulwa na baadhi ya viongozi wengine wanadaiwa kutekeleza majukumu pasi kutozingatia miundo ya chama na kutoshauriana na kupata idhini kutoka kwa uongozi wa chama. Aidha, Sonko alisema kuwa chama hicho hakina uhusiano wowote na mrengo wa serikali au upinzani, huku akiwarai wanasiasa kutumia lugha ya kuwaunganisha Wakenya wakati taifa linapojiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
As founder members of the National Development Party, we have made a preliminary assessment of the recent happenings within our party involving the Interim Secretary General, Mr. Ben Mulwa. Our verdict at this point is that Ben Mulwa stands as suspended as Interim Secretary General of the party. In his place, the founder members appoint Mr. Onchari Oyeyo as the new Interim Secretary General.
Tunaunga mkono wananchi wa Kenya. Sisi hatuko one term wala two term. Sisi sio project ya mtu wote ule. Na kwa wale wanasema sisi ni project ya Kasongo, wanajuaje sisi ni project ya Kalonzo ama ya upinzani? Kwa hivyo muache kutujudge, na tunavyoongea saizi kwa gharama ya maisha ya Wakenya imeenda juu sana. Wakenya wanaumia. Kwa hivyo sisi kama chama hatutatumia lugha ya matusi kwa siasa zetu, kwa sababu tunaelekea kwa uchaguzi mkuu, na tunapoendelea kwa uchaguzi mkuu tumebaki na mwaka mmoja, lazima tutumie lugha sawa ya kuunganisha Wakenya, si lugha ya kugawanya Kenya.
Mtazamaji, taarifa hiyo sasa inatupeleka mapumzikoni, lakini usiende mbali, zidi kusema nasi mitandaoni. Facebook tuko live ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa YouTube pia tuko live ni TV47 Kenya. Tunarejea baada ya mapumziko haya mafupi.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God. He left me.
Nitumie ni line. Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
I won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Ooh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that. Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just wanna be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Unazidi kufuatilia taarifa hizi za TV47 habari. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Biashara zilitatizika katika mji wa Mbale leo huku mamia ya waandamanaji wakimiminika barabarani kulalamikia kitendo cha kunajisiwa na kuuawa kinyama kwa mwanafunzi wa gredi ya 9. Waandamanaji hao wakiongozwa na wanaharakati wa haki za kibinadamu walitembea umbali wa kilomita 5 kutoka Masana Tigoi hadi makao makuu ya kamishna wa kaunti mjini Mbale Vihiga, wakiwa wamebeba jeneza na mabango yenye ujumbe wa kudai haki. Kulingana na mamake Violet Minyoso, binti yake Dralon Kanaga ambaye alikuwa mwanafunzi wa gredi ya 9 katika shule ya msingi ya Masana alitoweka Jumatatu iliyopita na mwili wake usio na uhai ulipatikana Jumanne jioni ukiwa umenyongwa kwa kutumia waya. Wanaharakati hao walibainisha kuwa visa vya unajisi, ubakaji na mauaji ya kinyama vimeongezeka katika siku za hivi karibuni ndani ya kaunti ya Vihiga na wakaitisha kukomeshwa kwa vitendo hivyo. Sasa wanataka maafisa wa usalama kuchukua hatua za haraka na kuwatia mbaroni washukiwa waliohusika na mauaji hayo.
Na kwa leo tumekusanyika wamama, wazee na vijana ili tukaweze kulia na mama mwenzetu. When a one woman cry, the whole village cries. Yes. That's why we are here. Na hawa wazee tumekuja kuambia hata sisi tuko na dry spell. Tuko na nini?
Hawatuulizangi? Kwa nini wanaenda kwa watoto? Kwa hivi tuko hapa kusema stop murder. Stop nini? Murder. Stop rape. Stop nini?
Ralon Kanaga alipotea siku ya Jumatatu, tukampata siku ya Tuesday jioni saa 10, tukampata ameuliwa, amefanyiwa unyama, amewekewa seng'enge kwa shingo. Tangu hiyo wakati sijapata hata, wajashika hata mtu mmoja mwenye alifanya hiyo kitendo. Naomba serikali nisaidie, nisaidie tu tupate huyo mtu. Nataka haki ya mtoto wangu.
Diversity Education Institute. We were concerned with the rape cases in Vihiga County. We are concerned about the murder of minors in this county, and we are here to add solidarity to the people of Vihiga and say that the commissioner must take security seriously. Why? Kwa sababu every month wanawake hapa wanauliwa, watoto wanarepiwa.
Mtazamaji, saa chache tu baada ya kinara wa DCP Rigathi Gachagua kutua nchini kutoka kwenye ziara yake nchini Uingereza, Gachagua amemshutumu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na kumtaka ajiuzulu, akidai kuwa Murkomen amefeli kutoa ulinzi unaofaa kwa Rais William Ruto. Wakati huo huo, kamati kuu ya chama cha DCP imemteua seneta wa Nyandarua John Methu kuwa katibu mkuu wa chama. Mwaluse Meshak anaarifu kwa kina.
Tumetengeneza.
Kufuatia kisa kilichotokea hapo jana kilichowatia wakuu wa kitengo cha ulinzi wa rais matatani, aliyekuwa naibu wake na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anataka usalama wa rais kupewa kipaumbele na kuwataka wote waliotwikwa jukumu la kumpa ulinzi rais kuonyesha utendakazi wa hali ya juu.
Good afternoon. How can Murkomen guarantee the safety of the ordinary Kenyans if he cannot guarantee the security of his appointing authority?
Akizungumza punde tu baada ya kuwasili kutoka ziara yake ya Uingereza, kinara huyo wa DCP amedai kuwa wizara ya usalama imelala kazini na kufeli kumhakikishia ulinzi wa kutosha Rais William Ruto. Amerejelea tukio la hapo jana wakati rais alipovamiwa na mwanaume huyu akiwa anahutubia wakazi wa Kilifi.
The ADC would go between the president and the knife, or between the president and the bullet. Where is our ADC? He is deployed to be with the president and escort him wherever he goes, including the toilet.
Rigathi Gachagua hapa amemnyoshea kidole cha lawama waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa kumtaja Murkomen kama waziri asiyefaa wadhifa huu na kumtaka ajiuzulu. Isitoshe, Gachagua amedai kuwa mageuzi ya hapo jana ya kitengo cha ulinzi wa rais kimejaa watu wa jamii moja, hatua ambayo Gachagua amedai kuwa ndicho chanzo cha utepetevu kwenye kitengo hicho.
I ask him to consider allowing officers from other communities to also guard him who are professional, not just to depend on his tribesmen, because so far they have let him down. Security chiefs are telling me he is not available to be briefed on the security of the country. And when he is available, he does not comprehend security briefs.
Hata hivyo, Gachagua ametumia muda huu kukashifu katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar kwa matamshi yake yaliyozua utata hivi majuzi, huku Gachagua akipuuzilia mbali ombi lake la msamaha na badala yake kumlaumu Rais William Ruto kwa matamshi ya Hassan.
William Ruto, I'm challenging you today. Tell the people of Kenya that you don't associate yourself with the utterances of your allies, that you shall rig the elections.
Kwa sasa Gachagua anamtaka Rais William Ruto kujitokeza kimasomaso na kuhakikishia Wakenya usalama wao wakati na kabla ya uchaguzi mkuu ujao, iwapo atashindwa kwenye kinyang'anyiro kijacho cha mwaka 2027. Wakati huo huo, chama cha DCP kimemchagua seneta wa Nyandarua John Methu kuwa katibu mkuu wa chama mteule. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anamtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu mara moja kwa madai ya kutompa usalama wa kutosha Rais William Ruto. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse kwa taarifa hiyo. Na naibu rais Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa huru, wa haki na wa kuaminika licha ya ongezeko la joto la kisiasa nchini. Ezekiel Sibia anaarifu kwa kina.
Akizungumza katika kaunti ya Kisii, Profesa Kindiki aliwataka viongozi wa kisiasa kuepuka matamshi ya uchochezi na madai yasiyo na msingi kuhusu wizi wa kura. Amesisitiza kuwa muda uliopo sasa unafaa kutumiwa kuwaletea wananchi maendeleo badala ya siasa za migawanyiko.
Mimi nawapongeza wote ambao ni viongozi ambao wanaunga mkono serikali, lakini juzi tumesikia wengine saa ingine wanaongea sijui mambo vile kura itakuwa mwaka ujao. I want to say here without fear of contradiction that President Ruto and the Kenya Kwanza administration believes in the rule of law, believes in democracy, believes in healthy competition, and we do not condone the language of election interference. Ourselves, we are products of a free and fair elections in 2022.
Mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Japhet Nyakundi ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali kuu kuharakisha maendeleo katika eneo hilo. Amepongeza ujenzi wa barabara, upanuzi wa huduma za umeme na miradi mingine ya miundombinu inayolenga kuboresha maisha ya wakazi wa Kisii.
Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya maendeleo. Hatuchagui viongozi kwa sababu ya dini, hatuchagui viongozi kwa sababu ya sura, hatuchagui viongozi kwa sababu ya mahali wanatoka. Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya matendo yao. Na sisi, wewe na Rais wa Jamhuri ya Kenya, mumetufanyia mambo mazuri katika eneo hili letu.
Wakati huo huo, mwakilishi wa wanawake wa Kisii Jerusa Momanyi ameeleza wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake na watoto nchini.
Kenya mzima, hata hapa kwetu Kisii, ni kwamba wasichana wadogo wanaendelea kuuawa, wasichana wadogo na wamama. Hasa hivi majuzi, si mmesikia story ya Wanetu? There is a young boy, 5-year-old boy, who was sodomized, then killed.
Ezekiel Sibia, TV47.
Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Miamba wa soka duniani Gor Mahia watapokezwa rasmi taji la ligi kuu ya soka nchini Jumapili watakapomenyana na wapinzani wao Nairobi United. Mechi hiyo imeratibiwa kusakatwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo baada ya Gor Mahia kuandikisha historia kwa kutinga ubingwa wa ligi ya soka ya Kenya kwa mara ya 22. Na mbio za ubingwa wa ligi ya soka ya daraja ya pili ya NSL zimefika hatua ya mwisho kabisa ambapo msisimko umefikia kilele na tofauti ya alama ni ndogo mno. Migori Youth FC na Mombasa United FC wapo sambamba kileleni, wote wakipambana kwa nguvu zote kuwania nafasi ya kumaliza msimu wakiwa vinara wa ligi. Nyuma yao 3K FC bado wanashikilia matumaini ya ubingwa, huku Equity FC na Mofa FC zikiendelea kusalia kwenye mbio hizo kwa matumaini ya kumaliza msimu kwa kishindo, wakiwa na lengo la kujikatia tikiti ya kushiriki daraja kuu ya NSL. Na Uhispania imetangaza rasmi kikosi chake kitakachoshiriki kombe la dunia kikiongozwa na kocha Luis de Fonte. Kikosi hicho kitajumuisha mchanganyiko wa wachezaji wenye uzoefu na vijana chipukizi wakiongozwa na Rodri, Pedri na nahodha Alvaro Morata, huku nyota chipukizi kama Lamine Yamal na Nico Williams wakipata nafasi.
Mtazamaji, taarifa hizo za spoti sasa zinatuhitimishia awamu yetu ya kwanza ya TV47 habari. Kwenye awamu ya pili, mtazamaji, kawaida tunaingia kwenye mjadala.